Haleluya. Yesu ni Bwana. Asante sana mpendwa msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo niko mbele zenu asubuhi ya leo na mbele za Baba nikitaka tuweze kuongea kuhusu neno la Mungu. Liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28 kuelekea hapo chini kidogo. Ni vizuri tukaweze kushare neno la Bwana, kwa maana hili ndilo liko na nguvu na uweza. Neno la Bwana linaongea kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Paul, wakati walikuwa katika shida mingi kwa bahari, wakati alikuwa ameshikwa. Neno linasema hakuwa ameshikwa peke yake, walikuwa na wengine. Kwa bahari walikuwa watu 14. Na Paulo, neno linasema alikuwa anawatia nguvu na Mungu alikuwa anamnenea, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye anamnenea na anamuahidi ya kwamba hawataweza kuangamia katika ile bahari, bali watafika salama. Sasa hapa ni mahali sasa walifika kwenye island fulani wakati walitoka kwa bahari. Neno linasema kwamba walienda kwa island fulani ama mahali nchi kavu fulani yenye hawakuwa wanajua ni wapi. Lakini neno linasema katika mstari wa kwanza mlango wa 28 ya kwamba walipotoka kwa bahari wakaokolewa, ndipo walikuja wakajua kwamba ile island ilikuwa inaitwa Melita. Kutoka hapo neno linasema walipokelewa vizuri sana na wale wenyeji wenye walikuwa huko, walikuwa wanaitwa Barbaras. People showed us no little kindness, for they kindled a fire and received us everyone. Waliwatengenezea mpaka moto, wakaweza kuwapokea vizuri, kila mmoja wao wakaweza kupokea akina Paul vizuri. Neno linazidi kusema kwamba wakatengenezewa moto kwa sababu kulikuwa kunanyesha na kulikuwa na baridi. Kutoka hapo neno linasema Paulo akaenda kuokota kuni. Kumbuka Paulo ni mtumishi wa Bwana, na utumishi ni lazima akaweze kutumikia wale wote walikuwa pamoja na yeye. Ni lazima angekuwa chelelezo kizuri. Ndipo akaenda akaokota kuni, akakuja akaweka pale kwa ule moto. Neno linasema kwa sababu ya joto yenye ilikuwa pale, nyoka ikatoka pale kwa ule moto ikambingilia kwa mkono wa Paulo na ikaning'inia pale. Biblia inasema kwamba hawa watu waliompokea na pamoja na wale walikuwa pamoja na yeye walikuja wakasema, na kweli huyu mtu ni muuaji. Hata kama ameokoka kutoka kwa bahari, huyu mtu ni muuaji. Neno linasema kwamba Paulo akashuku, akatingiza mkono wake kwa moto, akatingiza ile nyoka pale kwa moto, ikachomeka pale. Biblia inazidi kusema kwamba wakamsubiri, wakamtazama hivi wakisubiri akaweze kufura mwili, kuvimba na kisha aanguke aweze kukufa. Wakatazama kwa muda mrefu na kusiwe hata jambo hata moja lililotokea kwa Paulo. Ndipo wakabadilisha maneno yao, wakasema, na kweli huyu mtu ni Mungu. Watu watakuja kubadilisha maneno yao yenye wameongea kukuhusu. Watu wamekuita mambo mingi, wamekuita maneno mingi, wamekuita maneno yenye hata wewe mwenyewe unashindwa unaweza sema nini. Mpaka wakati mwingine unasikia ni kama unaweza jificha. Huwezi ukapitia mahali kuna watu kwa sababu ya maneno yenye watu wameongea kukuhusu. Mpendwa, nimekuja kukutia moyo siku ya leo ya kwamba usivunjike moyo, usife moyo, kwa sababu uko na Mungu mkuu. Endelea kufanya yale ya muhimu, yale ya dhamana, yale ambaye Mungu anakuambia ukafanye. Endelea kuyafanya hayo. Biblia inasema vizuri ya kwamba Paulo alipofanya hivyo, walibadilisha maneno yao wakamuita Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa hata wewe usife moyo. Mungu anakuja kufanya watu wabadilishe maneno ya vinywa vyao, maneno ya mawazo yao yenye wameweka kwa mawazo yao juu yako, wakaweze kukupatia maneno ingine mazuri.
Katika jina la Yesu Kristo. Hao hao watu waliosema hivyo ndio walimkaribisha na wakaweza kukaa pamoja na yeye. Biblia inazidi kusema hapo chini ya kwamba kuna mmoja walikuwa pamoja na yeye, baba yao alikuwa mgonjwa, alikuwa na hara damu na alikuwa na homa. Biblia inasema Paulo akaingia kwa baba yake na akaweza kuomba na yeye na akamponya. Bwana asifiwe. Maanake ni kwamba hata wanapokunena na wamebadilisha sasa mawazo yao, bado utazidi kutenda maajabu wakitazama na macho yao bila uoga wowote. In the name of Jesus Christ. Kuna kitu huwa kinafanya imani iliyo ndani yetu ikaweze kufifia, ikose kufanya kazi. Tukakose kutangaza uponyaji kwa watu ili hali tuko na hizo nguvu. Ni uoga. Watu venye wanasema kukuhusu, watu venye wamekuwa wakikuona kukuhusu, unakuwa na uoga, unashindwa kujijua vizuri ya kwamba umebeba Mungu mkuu ndani yako. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba utajigundua vizuri, ujue uko na Mungu mkuu. Kinywa chako ukaweze kukifunza kutoa maneno ya uungu mkuu ulio ndani yako. Kama ni wagonjwa ukaweze kuwaponya. Kama ni watu wako na shida ukaweze kuwaombea shida zinaisha. Kama ni watu wamepoza ukaweze kuwaombea kupozwa kunaisha katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, simama na Mungu. Na wewe mwenye hujaokoka, hujui Mungu vizuri, unaona tu ama unasikia na umekuwa ukienda kanisani unasema ahunjia no haria wahubiri ni wale tu tunawajua. Wacha nikwambie, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu ambaye anaishi ndani ya mioyo yetu, ihengere-inĩ cia ngoro citũ, katika vipengee vya mioyo yetu kuna Mungu anaishi, na kuna Mungu anatumia hizi vinywa vyetu kuweza kunena ukuu wake. Wacha ukamwamini huyo. Biblia inasema ya kwamba tumjaribu. Yeye ndiye anasema tumjaribu, tuone kama hata tubariki, tuone kama hata tenda mambo makubwa. Wacha tumjaribu huyu Mungu, mjaribu huyu Mungu. Okoka. Kitu ya kwamba huwezi mjaribu Mungu kama hujaokoka, kama hujampenda. Okoka uenende pamoja na Mungu na ataweza kukufanyia mambo ya ajabu. Siku ya leo na asubuhi ya leo, amini Yesu Kristo, zidi kumwamini kwa sababu kuna mambo makubwa anakuja kukutendea katika jina la Yesu Kristo na kukuongoza kwa hayo. In the name of Jesus Christ. Utaenda mbali kwa ajili ya Mungu, utabariki wengi, utaweza kufanya wengi wakainuliwe. Shida zenye watu wanapitia utaweza kuzimaliza kupitia jina la Yesu Kristo ukiamini. Neno linasema kwamba Yesu mwenyewe akasema tutakapomwamini tutatenda mambo mengi na makubwa kuliko hata yale aliyoyatenda yeye. Katika jina la Yesu Kristo, wacha uamini Yesu Kristo katika shida unaopitia, Mungu akaweze kuimaliza. Na ninatangaza hivyo siku ya leo that the mighty God atamaliza shida zote. He will finish, he will throw away, he will wipe away every problem that you are going through in the name of Jesus Christ. He is able. He is able. Yes, he is able. He can. He can do it. He did it. Even today he can, and he will do it again and again in the name of Jesus Christ. Trust in the Lord, believe in the Lord, kaa na Mungu ukaweze kuona matunda ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana siku ya leo. Wewe hujaokoka, nataka kukuombea wokovu. Unasema unataka kuokoka siku ya leo, kumwamini Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo. Naomba msamaha wa dhambi. Nisamehe na unitakaze. Niongoze katika njia zako. Niongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, yaandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimekuamini uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Amen. Tafuta mahali kuna kanisa ambaye Roho Mtakatifu ananena, na ninatangaza Roho Mtakatifu akaweze kukuonyesha, kukufafanulia mahali kuna kanisa ya kweli ambako utafunzwa neno na utaweza kukua pale na wewe ufunze wengine katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana na Mungu na aweze kukuinua. Amina, amina.